Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe mzuri ambao mama ametufundisha hapa kuhusu kutumia damu ya Yesu. Haleluya. Na nafikiri pia baada ya ubatizo wetu ule ambao tutafanya maji mengi, pia tutaanza kuweka ile kushiriki damu ya Yesu meza ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Sasa hivi hapa nafikiri tukianza kushiriki hapa, kuna wengine hapa hawatagusa. Haleluya.
Amen.
Maana nafikiri wachache, sababu ile ni mpaka uwe umebatizwa ubatizo ule wa maji mengi. Haleluya. Yesu mwenyewe alishiriki ile baada ya kubatizwa ubatizo ule wa maji mengi ndio akashiriki. Haleluya.
Amen.
Basi ninaomba ni tumalizie hapo, alafu tuingie kwenye maombi, lakini tu nikukumbushe faida mojawapo za kuja kwenye ibada kama jinsi mama alivyofundisha hapa kwamba kuna kutumia jina la Yesu na damu ya Yesu. Hizi nguvu ambayo iko kwenye jina la Yesu na damu ya Yesu unazipata katika madhabahu ya Bwana au madhabahuni. Madhabahuni ndio ambako Mungu huwa anaweka nguvu zake. Neno hili karibia kila siku nafanyaje? Nalirudiaga kwamba si kila mahali utaomba nguvu za Mungu zitashuka. Sehemu nyingine utaomba nguvu za Mungu hazishuki. Nitatoa mfano, labda pale kwangu, sawa? Pale kwangu naishi mimi na watoto wangu na mke wangu, si ndio?
Amen.
Pale tuna mambo mengi, mara umewasha TV, mara umewasha TV ya aina hii, mara hujakaa sawa umewasha reggae, yani hivyo, umeona eh? Tayari ule uwepo wa Mungu unakuwa haupo. Hata nikiomba ni vigumu Mungu kufanyaje kushuka hapo. Muda mwingine labda wewe na mke wako mmepishana kidogo, wewe vyombo weka vizuri, meza hii weka pale, sio kikombe kule, umeona eh? Kwa hiyo unapokuja kwenye madhabahu kama hapa, ndipo unachukua, kuna kauli moja ya dada yangu sisi, unachukua bando lako la wiki nzima au la mwezi la baraka. Haleluya. Naomba tu nasomee tu mstari mmoja mdogo sana hapa wa Ufunuo wa Yohana. Niwaonyeshe hapa. Ufunuo wa Yohana, nasoma sura ya kwanza mstari wa 20, alafu nitasoma sura ya pili mstari wa kwanza tu peke yake. Anasema siri zile, naomba tuanzie mstari wa 19. Basi yaandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika ya yale makanisa saba. Biblia inasema hivi, unapozungumza kuhusu habari ya nyota, nyie mmesikia eh? Nyota, nyota, nyota. Ukisikia nyota, ujue kuna nani hapo? Kuna malaika. Kwa hiyo ukienda kusafisha nyota kwa wachawi, maana yake umeenda chukua pepo. Narudia tena, mnisikize vizuri. Tunapoombea mtu, labda tunaombea mtu nyota yake ing'ae, maana yake huyu mtu anapewa nani? Anapewa malaika wa kumsaidia kutembea naye mwaka mzima au mwezi mzima au wiki nzima. Ukienda kwa shetani, kwa washirikina kule, zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba.
Saba.
Kwa hiyo kila kanisa lina nyota yake.
Amen.
Kila kanisa, kila huduma ina nyota yake. Huduma ya Kristo pia tuna nyota yetu, ambayo hiyo nyota nani?
Kabisa.
Ni malaika. Haleluya. Kwa hiyo ukija hapa huduma ya Kristo, tukakuombea kwa malaika wa huduma ya Kristo, maana yake unapokea nguvu itokana na nini? Na huduma ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Ukienda mstari wa kwanza sura ya pili, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika haya, anashuka pale. Kwa malaika hawa walikuwa kule Efeso. Angalia kitu ambacho kule Efeso kilitokea. Efeso ndio nani? Ndio Uturuki ya leo, Uturuki ya leo. Zamani zile za historia, Uturuki ile mwanzoni walikuwa wanaabudu sanamu. Walikuwa ni waabudu Baali. Haleluya. Kwa hiyo baada ya nuru ya Yesu kuja pale, Mungu akaliokoa taifa la Uturuki. Ndio Mungu akasema hivi, malaika aende wapi? Kule Efeso, ikajengwa madhabahu. Wale wachungaji wa kule, watumishi wa kule wakawa wazembe, wakashindwa kulisimamia kanisa, wakashindwa kusimamia Efeso. Tunapoongea leo hii, Efeso ni nchi ya Kiislamu leo. Kwa sababu gani?
Uzembe wa nani? Wachungaji, uzembe wa watumishi, uzembe wa viongozi. Na mpaka ile jina la Efeso wakabadilisha kabisa litoke. Ikaitwaje? Uturuki. Ndivyo ilivyo viongozi wa huduma ya Kristo. Mkizembea, si tu huduma ya Kristo inazurika, taifa zima nafanyaje? Inazurika. Narudia tena, mnisikilize. Kuna watu hapa ni wabinafsi, hamuombei nchi. Kuna kipindi fulani nilikuwa kwenye dhehebu fulani, rafiki yangu mmoja akaniambia hivi, mtumishi, hapa ukiitisha maombi ya kuombea taifa watu hawaji. Itisha maombi ya kuombea baraka watakuja. Nikasema ni kweli, hawa watu hawajui umuhimu wa kanisa. Narudia tena kwamba viongozi wazuri tunawatoa wapi? Kwenye taifa, si ndio? Rais mzuri anayejua kutetea watu wake anatoka wapi? Kwenye kanisa. Waziri mzuri, mbunge mzuri, mkuu wa mkoa mzuri, mababa wazuri, wamama wazuri, ndoa nzuri zinatokea wapi? Kwenye kanisa. Maana yake taifa limewekwa mikononi mwa nani? Mwa kanisa. Haleluya. Kwa hiyo kanisa likikaa vibaya, taifa linakaa vibaya, familia inakaa vibaya, vijana wanakaa vibaya, ndoa zinakaa vibaya, afya na kila kitu. Na ndio maana mojawapo kati ya tawala za Tanzania ambao mpaka leo hii mimi nitaisifia ni mojawapo ya utawala wa Magufuli. Yeye aliamua kusimama na kanisa. Alijua fika kwamba uponyaji wa hii nchi upo mikononi mwa nani? Mwa kanisa. Kama mnakumbuka kile kipindi cha corona, alisema kanisa, ombeeni taifa, ombeeni. Na ni kweli tuliombea taifa hili. Haleluya. Na ni kweli hatukuwa na lockdown. Lakini nenda pale Uturuki, wale wao wachungaji pale walipewa mpaka na malaika wakakaa vibaya. Yaani makosa ya viongozi yalikosi taifa dini kubadilika. Makosa haya ni viongozi. Narudia tena, wewe ulioko mahali hapa una dhamana kubwa sana katika hii nchi.
Haleluya.
Narudia tena, mmekaa hapa hivi, wengine hapa mnajidharau hivi mimi, si ndio? Lakini huwezi jua miaka 10 ijayo utakuwa nani kwenye hii nchi.
Kweli.
Narudia tena, hawa wazee mnaona leo wako huko, hawa mawaziri, hawa marais, si ndio? Wana muda wao unapita, wataishia. Narudia tena, generation hii ambayo leo hii hapo unaiona ya viongozi, sio Rais Samia huyu, kina Majaliwa, hii inapita, hii itakuja ya kwenu, yetu sisi vijana, mimi hapa, wewe, yaani sisi hapa.
Vijana
Umejiandaaje kwenye huo wakati? Kuna kipindi hicho tutakuwa na wazee washauri kwa ajili ya hawa vijana ambao watakuwa pale. Nyinyi wazee mmejiandaaje? Kwa sababu lazima tu, lazima kitu fanye badilike, lazima tu watu watake wasitake, lazima ichange.
nyakati
Nyakati zikija mambo lazima yabadilike. Kuna siku hapa labda inawezekana labda Elisha hapa, Mungu akaamua labda ndio awe rais wa hii nchi. Huduma ya Kristo mmemwandaje huyu kijana? Siku Mungu akasema okay, huyu leo hii huyu ndo atakuwa rais, ndio rais wa hii nchi. Huduma ya Kristo huyu mmemwandaje? Haya, huyu mzee labda huyu atakuwa mshauri wake. Huyu mzee mmemwandaje? Na yeye mwenyewe pia amejiandaaje? Tusiangalie hapa, tuangalie wapi? Kule mbele. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo, kwa nini nimeongea haya? Mwakani, okay, tutakuwa na mfungo siku ya Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi inayokuja. Tunaombea mwaka wa 2000 na ngapi? 23. Na hatuombei mahitaji yetu. Tunaomba hivi: kusudi la Mungu litimie kwenye maisha yetu. Ya kwetu tunaombea kila siku. Kila siku tunaombea ndoa. Kila siku tunaombea uchumi. Kila siku tunaombea watoto, familia, mume, mke. Lini tutaombea makusudi ya Mungu yatimie kwenye maisha yetu? Lini? Tarehe ngapi? 20 ngapi hiyo itakuwa? 28, 29, 30, 31. 29, 30, 31. Haleluya. Kwa hiyo tunaombea mwaka unaokuja kusudi la Mungu kwenye maisha yako litimie. Mungu amekupa watoto. Ile kusudio la Mungu kwa hao watoto likatimie.
Amen.
Mungu amekupa mke. Ile Kusudi la Mungu kwa wewe mke wako litimie. Unaweza ukaishia katikati. Kama maombi haya ya kumaliza huu mwaka hujaomba sawa sawa, unaweza ukaishia katikati. Alafu ile kusudi la Mungu hujatimiza. Mimi leo hii naombaga hapa, Mungu aendelee kunipa uhai. Ili nini? Ili kusudi litimie kwanza. Litimie kwanza, yani nisife kabla hii kusudi hajatimia. Naomba kila siku kama Hezekia. Hezekia pia yeye pia aliomba, si ndio? Kwamba Mungu naomba uniongezee muda, kazi hii haijaisha. Mungu naomba uniongezee nguvu. Kuna wengine hao, kuna wengine sometime ni umri umesogea, si ndio? Tunajua kabisa kadiri umri unazidi kwenda, si ndio? Nguvu sasa inapungua. Lakini una uwezo ukamwambia Mungu, Mungu niongezee nguvu ili hii kazi nitimize. Mungu anasikia. Ni wewe hujaomba. Haleluya. Elisha na Elia. Elisha alikuwa ni mkubwa kuliko Elia, ni mzee babu. Petro alikuwa ni mtu mzima mzee. Lakini angalia, Yesu anamwachia kanisa. Petro aliomba, Yesu, hapa duniani napata nini? Akaambiwaje? Unapata duniani na mbinguni. Kaambiwa unapata. Ni package. Anapewa nguvu, anapewa umri, anapewa kila kitu. Petro kazi anamaliza tayari, Ukristo mfaje umeenda. Na uzima wa milele juu. Haleluya. Nataka huduma ya Kristo tujitambue. Tujielewe jamani, tujielewe. Haleluya. Namalizia hapa. Ukisoma kitabu kile cha Yohana 3:16 anasemaje? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila aaminie asipotee, bali awe na nini? Uzima. Haleluya. Kwamba kumbe Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, si ndio? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu akikupenda kuna jambo atakupa, kuna kitu atakupa. Kwa hiyo pia tutaomba kuhusu upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ukaingie ndani ya mwaka 2023. Pendo la Mungu likaonekane kwenye maisha yako. Na pendo la Mungu kwako maana yake ni kusudi la Mungu kwako litimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini pamoja na yote hayo, na wewe mwenyewe pia basi uwe na upendo. Uwe na upendo. Kuna mtu hapa anasema mimi si naipenda familia yangu, si ndio? Kupenda familia ni kutoa, si ndio? Unajitoa kwenye familia yako. Anasema hivi, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila aaminiye asipotee. Maana yake lengo langu mimi nipo kwenye mission ya Yesu ya kuokoa watu. Ndio maana siji kuanza kwamba unajua wewe nilikuona pale, sijui umeingia lochi, umeingia sijui hivi, sijui umekaa na konyagi, mimi siko huko. Siko huko. Mimi naangalia ndani yako Mungu ameweka nini ili tukuokoe, uje hapa tushirikiane, tufanikiwe, tusonge mbele. Siku tukifa tukienda kule mbinguni tukutane, tushikane mabega hivi. Baba Yesu, tuangalie kazi tumefanya hii hapa. Wana wa huduma ya Kristo, kazi tumefanya imefika. Haleluya. Ni raha iliyoje. Ni raha iliyoje. Ni raha kubwa sana. Lakini tukiwa kama yule nani, yule tajiri alivyokuwa duniani, badala ya msaidie Lazaro afanye kazi ya Mungu, akamtelekeza huko. Tajiri hakuwa na nini? Hakuwa na upendo. Haleluya. Lakini pia tuipende huduma, sio kwa mdomo. Kuna wengine leo mnaongea hapa, mimi naipenda huduma ya Kristo, sio maneno, matendo. Yaani kwa maana jinsi hii Mungu aliipenda huduma ya Kristo hata akafanya kitu fulani, akatoa kitu hapa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukiipenda huduma ya Kristo utajitoa kwa ajili ya hii huduma ili isonge mbele. Tutampenda mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anapita barabarani kule, kiatu kimechanika, kiko hile. Kweli kabisa, kweli kabisa. Unasema naipenda huduma ya Kristo, lakini mtumishi wake, mtumishi anapita, suruali imechakaa, imechanganyika, yuko hovyo hovyo, jua limemtandika kapauka.
Kiatu kimekaa upande.
Kiatu kimekaa upande, tembea yuko vile vile, yani hivyo hivyo. Alafu kweli mimi naipenda huduma ya Kristo, wakati mtumishi wake pale amevaa makaragosi. Hivi ni upendo kweli huo? Yohana anasemaje? Mwenye nguo mbili ampe Ampe mwenzake moja, si ndio? Hey, haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo pia Mungu akiweka makusudi ya Mungu lazima upende. Hakikisha wewe mwenyewe hapo ulipo katika maisha yako kuwa kuna watu umewaokoa huko mtaani. Si ndio? Umewaokoa, umeleta hapa. Wasaidie. Mungu atembee nao. Haleluya.
Amen.
Kuna watu huko nje wanateseka jamani. Lakini hawajapata wazo, yani wanahitaji wewe umwambie neno, umsaidie, lakini umekaa kimya. Unataka uzungumze, umwambie sikiliza, Mungu anaweza. Twende kwenye maombi. Mungu anaweza, atakusaidia. Usianze kumhukumu, unajua wewe ni mlevi sana, kwa hiyo ngoja kwanza, acha kwanza alafu ndio twende. Wewe leta hivyo hivyo. Haleluya. Kanisa lipo kwa ajili ya wasio watakatifu. Haleluya.
Sio kwa watakatifu.
Kanisa lipo kwa ajili ya kuwatengeneza watakatifu. Yaani mtu ambaye sio mtakatifu atengenezwe kuwa nani? Mtakatifu. Haleluya. Ndio maana kanisa linatakiwa, yaani unasikia, ukiingia kanisani ukute humu ndani kumejaa walevi, kumejaa wazinzi, yaani wawe hivyo. Lakini baada ya miaka 5 mzinzi amekuwa mchungaji, mlevi amekuwa pastor, si ndio?
Amen.
Amekuwa mtume. Yule ambaye alikuwa kibaka leo hii, yule ambaye alikuwa ni mwizi, sasa leo hii anaenda kumwibia shetani kule, anaenda kuiba watu wa shetani, anaingia kwenye empire ya shetani, anakomba watu huko, anawaleta kwa Bwana Yesu. Angalia, nimechukua hawa watu nikaleta wapi? Huku. Ndio maana Petro anaambiwa hivi na Yesu, nitakufanya kuwa mvuvi nani? Wa watu. Yaani hatuondoi huo uvuvi. Utakuwa mvuvi ni watu. Uje hapa tukufundishe namna ya kwenda kuokoa watu. Haleluya. Ukawavue, awe rais wa dunia ili atuokoe, si ndio? Hey, mnanielewa jamani? Mnanielewa vizuri?
Amen.
Huyu awe rais wa dunia, akae pale. Maana kaa pale mabomu yale huyo atafunga yote. Wewe ngoja tu. Wewe ngoja. Sasa hivi hapa tuna viongozi ambao at least wana hofu ya Mungu. Ndio maana mpaka leo hii bado hawajalipua. Hebu fikiria watoke sasa waingie mashetani. Dunia imeisha. Imeisha. Na ndio kitu ambayo shetani anafanya kwamba auwe watu wote duniani. Kwa sababu shetani yeye ana kisasi na Mungu kwamba alifukuza wapi pale mbinguni. Kwa hiyo anataka alipe kisasi, atuue sisi. Kwa hiyo ni hivi, hawa viongozi ambao tunaona huku kule nani kule UN kule, at least kuna hofu ya Mungu kidogo ipo. Ndio maana mpaka leo hii kuna nini? Kuna huu usalama. Wewe ngoja aingie pepo pale na mtaona. Tunakufa wote hapa. Na angalieni leo hii tunaongea hapa. Russia wameenda kufanya survey wapi? Sayari ya Mars. Wanatafuta makazi ya kukimbilia Russia hawa. Wa Russia hawa. Tayari. Wa Japani na wenyewe pia wameungana na Russia. Leo hii kuna chombo kimeenda kufanya kule survey wakishirikiana na Japani ili saa ikifika wachukue wale watu wale ambao ni mabilionea, wachukue waende, dunia ife, wao yote ife. Yaani wao wana plani ya kuwa na maisha mazuri duniani, mwenzako anafikiria wapi? Mars. Marekani na wenyewe wanafikiria kwenda wapi? Mwezini. Wameenda kuangalia makazi ya kuishi mwezini. Kwa nini? Wanajua what next, nini kinafuata. Wanaelewa? Sasa ni mimi na wewe wa huduma ya Kristo tuambiane hapa kwamba huyu Luka huyu tumtengeneze. Haijalishi ni miaka mingapi, hata ni 20 sawa, lakini aingie kwenye hizi system akarekebisha huko. Mnaelewa jamani? Hallelujah.
Amen.
Do you understand? Mnaelewa? Sasa kanisa la leo halioni, yani watu ni vipofu, hawaoni. They don't see, hawaoni. Wamekaa tu sadaka, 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 sadaka. Mbegu, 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 mbegu za nini? Dunia hii inapigwa kibiriti, inachomwa. Watu hawajui. Mbegu, mbegu, panda mbegu, nipe 5, weka hapa. Ndio hiyo wamekaa huko, si ndio? Sadaka sijui ya kujimaliza. Mwenzako kule anaunda nuclear, aje wachome wote mfe hapa.
Amen.
Mnakumbuka hapa miaka ya nyuma hapa ya 2000, si ndio? Kipindi cha nani cha Osama, si mliona? Si mliona?
Si mliona kipindi ya Osama, kipindi cha Al-Qaeda. Fikiria wale jamaa wale walikuwa na nguvu. Tungeisha jino kwa jino. Kuna kusingiziana, si ndio? Kuna wengine wako jela wamesingiziwa. Sasa fikiria leo hii uweke ile mahakama ile ya kukata mikono na miguu. Mtu leo amesingiziwa kaiba. Mmesema kata mikono na miguu. Mambo gani hayo? Mambo gani? Lakini Wakristo wa leo ndio hao wamekaa kimya. Mimi na wewe tumekaa kimya. Tuna fight for life tu. Haleluya. Watu wako kimchongo tu, kimchongo mchongo tu. Watu wako kimchongo tu. Sisi watumishi ambao ndio tuna nguvu, tukiingia kwenye hapa kanisa huko ndio shida, wanatupinga vibaya mno. Hatupewi hata nafasi ya kuzungumza hivi. Kwa sababu gani? Mpinga Kristo yuko wapi? Yuko ndani ya kanisa. Kwa anajua huyu mtu akipata nafasi atafanya changes. Kwa hiyo asipewe. Asipewe huyu mtu. Ndio sisi tuko huku leo hii tunakwambia wewe hapa hivi. Sisi tulikuwa huko. Kwa sababu tunajua kasi ya kufanya watu wabadilike tunayo. Tunayo capacity. Na wewe uwe chachu ya ulimwengu. Sema amina. Uwe chachu, uwe chachu. Shetani aondoke. Haleluya. Mimi na wewe tusaidiane kumuondoa shetani kwenye maisha yetu. Mimi na wewe tusaidiane kumuondoa ibilisi kwenye ndoa zetu, kumuondoa kwenye maeneo yetu, mtaani hapa. Baba, nakushukuru, asante Yesu kwa ajili ya kila mmoja aliyeko mahali hapa. Ninaomba kwa ajili ya zile siku tatu za kufunga, kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya makusudio yako ambayo umeyapanga kuyatimiza mwaka 2023. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, naomba ukatutie nguvu. Tupe nguvu, tupe uwezo, mamlaka ya kuweza kufanya sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, naiomba nguvu yako, naomba uwezo wako, mamlaka zako zikaingia ndani yetu. Inaondoa nguvu za giza, majini, mapepo yaliyokaa kwa ajili ya kupinga nguvu yako. Kuanzia sasa ninayoondoa mitaani, kwenye familia, nyumbani kwa watoto, kwenye uchumi, kwenye afya, naondoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu naomba mkono wako mmoja wako moyoni, niombe kwa ajili yako. Mungu akutie nguvu, Mungu akupe afya, Mungu akupe uzima. Lakini kama unaumwa weka mkono mahali ambapo unaumwa. Kama unaumwa, weka mkono mahali ambapo unaumwa, uweze kuomba ili Mungu akuponye. Kama ni macho, shika macho. Kama ni kichwa, shika kichwa. Kama ni mwili mzima, weka mkono wako utosini hapa juu hivi. Kama ni mguu, shika mguu. Kwa wewe ambaye unatazama, yamkini kuna mahali unaumwa au kuna hitaji ambalo uko nalo, basi muda huu utaweka mkono mahali ambapo unaumwa, alafu nitakuombea. Baba, katika jina la Yesu naomba kwa ajili ya huyo ambaye anatazama kwa njia hii ya mtandao, kwa njia hii ya video. Bwana Yesu, ninaomba ukamponye. Mwingine Bwana Yesu ana shida katika uchumi, wengine ni watoto, wengine ni familia. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, ninaomba ukamponye, ukamguse katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea uponyaji. Haleluya, amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Naomba tukae.